يقول الله تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. أيها الناس، ndugu zangu Waislamu, nimetangulia kuzisoma al-ayat al-karimat, aya za mwanzo katika suratu Al-Isra. Aya hizi zinaelezea nafasi ya Baitul Maqdis au Al-Masjidul Aqsa katika Uislamu. Al-Masjidul Aqsa, msikiti wa mbali ambao uko Filistini, msikiti ambao hivi sasa umetekwa na Mayahudi. Aya hizi zinaelezea, miongoni mwa aya zinazoelezea nafasi ya Al-Masjid Al-Aqsa katika Uislamu ni aya hizi tulizotangulia kuzisoma katika Suratul Isra. Pia aya hizi zinaelezea mambo ambayo watayafanya Mayahudi katika eneo hili na namna Allah tabaraka wa taala atakavyowafanyia wao kutokana na mabaya watakayoyafanya, namna Allah atakavyowalipa. Kihistoria, ardhi ya Filistini kwa miaka mingi, miongoni mwa makabila yaliyofika mapema kukaa na kuishi katika ardhi ile ni Al-Kan'aniyun, ambao ni kabila katika makabila ya Waarabu. Baada ya miaka mingi kupita, tena baada ya kufa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, Yusha bin Nun aliwakusanya wana wa Israeli kuwaingiza katika al-ardh al-muqaddasa. Tayari walikuwepo watu ambao walikuwa wakiishi katika eneo lile. Walipoambiwa na Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam kwa amri ya Allah, udkhulu al-ardh al-muqaddasa allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, ingieni katika ardhi al-muqaddasa, ardhi takatifu ambayo Allah tabaraka wa taala amekupeni nyinyi zawadi, na wala msigeuke kurudi nyuma visigino vyenu, mtakuwa ni wenye kula hasara. Walileta mjadala mrefu wakimpinga Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Katika waliyosema wakasema, inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Hakika katika ardhi ile kuna watu jabbarin, kuna al-amaliqa, ni watu katika watu walikuwa wakiishi katika ardhi ile, amaliqa.
Kwa ni watu jabbarun, sisi hatuingii mpaka wale watoke, wakitoka sisi tutaingia. Wakanasihiwa, wakaambiwa maneno ya upole ya kuwatia nguvu, lakini Bani Israil walikataa, wakamwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi tuko hapa tumekaa tuwasubiri. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa adhabu ya tihi katika ardhi ya kutangatanga na kuhangaika mpaka alipofariki Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, wakakubali kutii amri, wakaingia na Yusha bin Nun. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya zama kupita na mambo mengi kupita, akaeleza katika Taurat, waqadaina ila bani Israila fil kitab latufsidunna fil ardi marratayn wa lata'alunna 'uluwan kabira, tulishahukumu kwa Bani Israili ndani ya kile kitabu, yani at-Taurat, kwamba wallahi nyinyi mtafanya uharibifu katika ardhi na mtatakabbar katika ardhi, kutakabari kukubwa. Lakini mfahamu ya kwamba mkifanya takaburi hizo mtafanya mara mbili. Mara ya kwanza tutawaletea watu katika waja wetu, na haimaanishi, mufassiruna wanasema haimaanishi kusema waja wetu basi wawe ni Waislamu au watu wema, wakasalitiwa na watu waovu. Fajasu khilala ad-diyari wa kana wa'dan maf'ula. Na mara ya pili, baadhi ya mufassirini hasa katika zama za sasa wanataka kutafsiri aya hizi kwa matukio ya sasa. Haya mambo yote yalishatokea. Kwa mara ya pili wakafanya hivyo hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala akawapelekea vile vile balaa, wakaangamizwa, wakauawa. Lakini baada ya kuwa walijirudi, Allah tabaraka wa taala akawapa nguvu, wa amdadnakum bi amwalin wa banin waja'alnakum akthara nafira. Kisha wakaambiwa in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha fa idha jaa wa'du al-akhirati liyasu'u wujuhakum وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. Kwa hiyo mara ya pili tena wakafanya ujeuri huo na wakaangamizwa. Siko katika kuelezea historia ya mambo yalipotokea na muarikhu wanavyoeleza namna walivyoswagwa Bani Israil, yani Mayahudi, lakini niko katika kueleza hii nukta ya mwisho sasa. Allah subhanahu wa ta'ala akawaondoshea madhila haya, lakini baada ya kuwa wameshatangatanga katika miji na wametawanyika wana wa Israeli, Allah anawaambia asa rabbukum ay yarhamakum, ni hakika Mola wenu atawahurumieni nyinyi. Wa in udtum udna, na mkirejea tena kufanya uharibifu tutarudia tena. Mkirudia ule uharibifu wenu mliofanya mara mbili ambao uliandikwa kwenye Taurati, na kwamba Allah atawalipa katika kila uharibifu mtakaofanya, atawalipa malipo mabaya kabisa kwenu kama mtaendelea na utaratibu huo. Wa in udtum udna, na mkirejea tena tutarudia tena sisi kuangamiza kama hivyo mlivyofanya mara ya kwanza. Kwa hiyo hii ndiyo sunnatullah, ndivyo itakavyokuwa katika huu ulimwengu. Karne ya 20 ilipoingia, ulimwengu wa kikafiri ukawa unakwenda mbio kuhakikisha, hasa wale waliokuwa na nguvu wakaenda mbio kuhakikisha kwamba Mayahudi wanarudi tena katika ardhi ya Filistini na kuipora ardhi ile na kuuchukua msikiti ule. Njama nyingi zikafanyika mpaka kwenye Mayahudi wakakusanywa kutoka Afrika, kutoka Russia, kutoka Amerika, kutoka Europe, kutoka kila mahali, wakarudishwa katika ardhi ya Filistini kimabavu, wakaivamia ardhi ile kinguvu, mpaka Waislamu wakaingia kwenye mapigano, vita ya mwaka 67, mpaka wakawa wamemakinika Mayahudi wanaishi katika nchi ile kwa mabavu na udhalimu wa hali ya juu na ufisadi wa hali ya juu, na ufisadi wake ulimwengu mzima unashuhudia, wanaona jambo hili. Waislamu hawana nguvu za kupambana na Mayahudi. Karibuni hapa ikatokea sasa Wanatangaza rasmi kwamba Baitul Maqdis, Jerusalem, itakuwa ndio mji mkuu wa nchi za Uyahudi. Kwa hiyo Masjid al-Aqsa itakuwa tayari katika milki yao. Hili limefanyika na ni jambo ambalo halikubaliki kwa Waislamu.